Ya kwanza, leo mimi naenda kuanzisha mambo ya stima kwa sababu bado wananchi wengi hapa Emurua Dikirr hawajapata stima manyumbani kwao. Mnanielewa? Na ndio sababu hiyo tumeweka pesa bilioni 2.5 ya kuweka stima kwa watu 15,000 wapya hapa Narok County. Na tumekubaliana na wabunge yenu akiwemo huyu Johana Ng'eno ya kwamba wao ndio watatuambia mahali hakuna stima, kijiji ambayo haina stima, sehemu ambayo bado iko na giza, tuwawekee stima, tuondoe giza, tuweke mwangaza, ndio shetani ahame. Anane mayokat ole imen kole komeche kokoekei oindet eng yot. So tumekubaliana ya kwamba hiyo kazi ninaanzisha leo hapa Narok ili kuhakikisha ya kwamba mambo ya stima sio starehe ya matajiri. Stima ni haki ya kila mwananchi wa Kenya. Jambo la pili, mimi nimefika hapa kwa sababu ya barabara. Nyinyi watu wa Narok ni wakulima wa muhimu sana. Munanisaidia kulisha Wakenya. Munapanda mahindi, munapanda ngano, nyinyi ni wafugaji na munatusaidia kuhakikisha ya kwamba kuna chakula ya Kenya, sio Narok peke yake, Kenya mzima. Na ndio sababu hiyo tumesema ya kwamba tupunguze gharama ya mbolea ndio wakulima waweze kutusaidia kuzalisha chakula. Lakini hiyo chakula haiwezi kwenda mahali kama hakuna barabara ya kutosha. Ndio leo mimi nimefika hapa, hii barabara niliwaambia tutawajengea. Mnajua tulijenga barabara kutoka huko Bomet ikakuja ikakwama pale Gorgor. Tukajenga ile barabara kutoka kule Kilgoris ikakuja kukwama hapo Shartuka. Si ndio? Tukajenga barabara ile ingine ilikuwa inatoka Kapolocho ikakuja ikakwama pale Emurua Dikirr, si namna hiyo? Anane. Sasa niliwaeleza hii barabara tutakuja kuunganisha hapa ndio ikuwe sawa sawa. Leo tumefika hapa, tumetoa pesa ya serikali. Huyu contractor mogere ole chito no mengechen konyek. So anane. So na hii barabara sasa tunataka tujenge, tukamilishe, ndio usafiri ya hapa itembee sawa sawa. Vile vile mimi leo naenda kuanzisha barabara pia kule Narok South na Narok West. Vile vile tunataka kuunganisha wale walio kule, tuhakikisha kwamba barabara ya sehemu hiyo pia inaendelea. Vile vile mimi nitakuja kuanzisha barabara hapa leo, barabara ya kutoka pale Gorgor nimemaliza. Tunaenda kuanzisha barabara kutoka Morijo inakuja Ngoswani inaenda Naigara Morijo. Naigara Morijo. Hiyo barabara vile vile kilomita karibu 50 tunaenda kuanzisha leo kwa sababu tumekubaliana kaunti yetu ya Narok tumeweka pesa zaidi ya bilioni 2 kujenga barabara 8 mpya ambayo itahakikisha kwamba sehemu hii inasonga mbele. Watu wa Narok tunaelewana? Tunaelewana? Vile vile mimi nimefika Narok hii kwa sababu ya kuhakikisha ya kwamba watu wa hapa wanaishi mahali pazuri. Leo nimekuja hapa mambo ya title deed. Tunataka kila mwananchi aishi mahali ambapo ako na uhakika ni kwake, na hakuna uhakikisho ya kuzidi kuwa na hati miliki. Na ndio sababu hiyo mimi naenda kupatiana title deeds hapa leo. Jana nilipatiana title deeds za huko Kilgoris. Leo mimi naenda kupatiana title deeds hapa Emurua Dikirr. Baadaye nitaenda kupatiana title deeds zingine kule Narok West, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba tunaondoa uskwota, mwananchi aishi mahali ambapo anajua ako na hakika hapo ni kwake. Tumekubaliana jameni? Nyinyi mliniambia vile vile ya kwamba nisimamie mambo ya kilimo. Hiyo kilimo tumeweka taratibu ya sawasawa. Tumepunguza gharama ya mbolea. Sasa tumezalisha mahindi zaidi, tumezalisha kahawa zaidi, tumezalisha majani zaidi.
Tumezalisha miwa zaidi na Kenya sasa iko stable, mambo ya food security iko sawa sawa. Muliniambia vile vile nisimamie masomo ya watoto wetu, na mulisema ya kwamba mnataka watoto wote kutoka jamii maskini na tajiri wawe na nafasi sawa ya kusoma, na ndio sababu hiyo tumeajiri walimu 76,000, na kwa budget hii inakuja nimeweka pesa ya kuajiri walimu wengine 24,000. Tuhakikishe ya kwamba ndani ya miaka 3 tumeajiri walimu 100,000 zaidi. Tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anaenda shuleni, anasoma, na kuna walimu wa kuhakikisha kwamba tunaweka usawa kwa mambo ya elimu ya watoto wetu. Tumekubaliana jameni? Na nimesema vile vile ile funding model ya zamani, ile ambayo haikuwa inajua kuna watoto wa kutoka jamii maskini, tumebadilisha sasa kwenda university, kwenda TVET, watoto kutoka jamii maskini wanalipiwa 90% scholarship, ndio watoto wa jamii zote wapate nafasi sawa ya kusoma kule university.